Imetakiwa kutoa elimu zaidi kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, hususan Manzese na Buguruni, kuhusu athari za ujenzi holela na utupaji taka hovyo kwenye mitaro ya maji ili kuepuka athari mbaya za mafuriko. Taarifa ya Elia Ruzika inasomwa hapa studio.
Rai hiyo imetolewa katika mkutano uliofanyika kata ya Tandale jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuadhimisha kikamilifu kwa mradi tunakwenda. Rai hiyo imetolewa katika mkutano uliofanyika kata ya Tandale jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuadhimisha kukamilika kwa mradi wa upimaji ramani katika eneo hilo unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Kupitia mradi huo, wakazi wa kata Tandale wamepata mafunzo ya kupima ramani maeneo yao na jirani kwa kutumia vifaa vya GPS. Mvua za masika zinazonyesha jijini Dar es Salaam zimekuwa zikisababisha hasara kubwa ya maisha na mali, ambapo imeelezwa na wataalamu kwamba sababu kubwa mafuriko hayo ni ujenzi holela.
Kwa hiyo niwaambie watu wa Tandale kwamba hali halisi ya usafi kwenye Tandale tunatakiwa tuanze nayo sisi majumbani kwetu. Hilo la kwanza. Swala la pili, Tandale ya juzi, Tandale ya jana na Tandale ya leo ndio hii picha tunaiona hapa. Nikiangalia hii picha sioni kama kuna eneo tena la kuweka nyumba mpya. Labda mnisaidie wenzangu kama mnaona. Hakuna.
Tunakuta mifereji mingi ambayo ipo, ambayo ni existing drainage system, imekuwa na takataka nyingi sana. Maeneo mengi ukitembelea unakuta mifereji ina takataka nyingi sana. Pia ukiangalia katika ramani kuna baadhi ya maeneo tumeyazone kama ni wetlands. Hayo maeneo ukienda hali halisi unakuta maji, wakazi wanaishi kwenye maeneo ambayo yamezungukwa na maji.
Lengo kwa ujumla ni kuzitambua zile kata 15 ambazo zimechaguliwa za Dar es Salaam zinazoathiriwa na mafuriko, lakini hasa jukumu lililopo mbele yetu ni kuonesha jinsi ambavyo teknolojia inaweza kutumika kufanya mapping. Kwa hiyo kutumia vifaa ambavyo ulivyoona kule ndani, kuna drone ilitumika katika kupata satellite images ambazo zilikuwa ni za mwaka huu. Hizo ndio zilizoweza kutumika kuonesha hali halisi ilivyo kwa Tandale sasa hivi.
Taarifa za kitaalamu ambazo zimekusanywa kwenye upimaji ramani huo kwenye maeneo yanayokumbwa na mafuriko mara kwa mara jijini Dar es Salaam zitatumika kuweka mipango mizuri zaidi ya kukabiliana na mafuriko pamoja na majanga mengine. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.